Amina. Sasa ukisoma katika Biblia yako katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 16 kuanzia mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema Esau akatwaa wakeze na wanawe na binti zake na watu wote wa nyumbani kwake na ng'ombe zake na wanyama wake wote na mali yake yote aliyoyapata katika nchi ya Kanaani, akaenda mpaka nchi iliyo mbali na Yakobo nduguye. Mstari wa 7, maana mali yao ilikuwa nyingi, wasiweze kukaa pamoja, wala haikuweza nchi ya kusafiri kwao kuwachukua kwa sababu ya wanyama wao. Ukisoma version ya Kiingereza pale pale anasema Esau took his wives and sons and daughters and all the members of his household, as well as his livestock and all his other animals and all the goods he had acquired in Canaan, and moved to the land some distance from his brother Jacob. Mstari wa 7, their possessions were too great for them to remain together. The land where they were staying could not support them both because of their livestock. Nataka tujifunze kwa habari ya nguvu ya hekima. Leo nataka tujifunze kwa habari ya nguvu ya hekima au nguvu iliyoko katika hekima. Kwanza kabisa hekima ni nini? Tuanzie hapa. Hekima tunasema ni ule uwezo wa kuishi, uwezo wa kuamua na kutenda kwa njia inayolingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na neno la Mungu. Tunasema hekima ni uwezo wa kuishi, uwezo wa kuamua na kutenda kwa njia inayolingana na Mungu na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maana yake namna ambavyo unafanya maamuzi, yale maamuzi yana align kwenye mapenzi ya Mungu na yana align kwenye neno la Mungu, halafu ndipo unafanya maamuzi kuhusiana na kitu fulani. Sasa hekima ni knowledge, hekima ni ufahamu, hekima ni uelewa, hekima ni kujua vitu vingi ambavyo vimetokana na neno la Mungu. Kwa hiyo mgodi utakao kusaidia wewe kuwa na hekima ya kutosha, itakayokusaidia kuingia na kutoka, kufanya maamuzi aina yoyote, mgodi unaitwa neno la Mungu. Hapo ndipo tunapovuna hekima za kila aina ambazo zinatusaidia kufanya maamuzi sahihi, na hayo maamuzi ndiyo ambayo yanaleta tija katika maisha yetu. Mtu ambaye hana hekima sio rahisi kuweza kupata solution ya matatizo, sio rahisi kuweza kuona upenyo katika maisha yake, sio rahisi kuona njia hata kama pana njia. Mfano mzuri tu, unaweza ukawa unasafiri, unaenda kwenye eneo ambalo hulijui. Ukifika pale utakutana na njia panda nyingi sana, ambapo hizo njia panda sasa zitakufanya ushindwe kuelewa uende wapi. Kwa hiyo kama mtu akitokea akakwambia kwamba hii njia panda imeelekea huku, hii imeelekea huku, hii imeelekea sehemu fulani, ni rahisi kwako kuweza kufika kwenye kijiji unachotakiwa kufika kwa sababu ya hekima ambayo yule mtu amekuongoza. Sasa katika maisha yetu haya tunayoishi, kuna watu wengi ambao mpaka sasa walitakiwa kuwa wameshafika mbali sana katika maeneo yao ya maisha yao. Katika engo za maisha yao walitakiwa kuwa wameshafika mbali sana. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe, wewe unajijua ulitakiwa kuwa mbali sana katika maisha yako, katika eneo la mafanikio, katika eneo la mipango yako, katika eneo la utekelezaji wa majukumu yako. Wewe unajijua ulitakiwa kuwa umeshakuwa mbali sana, lakini kwa sababu ulikosa wisdom, ulikosa elimu, ulikosa maarifa ya kukuguide kwamba unatakiwa kufanya nini kwa muda gani, na ndio maana mpaka leo uko hapo ulipo. Mpaka leo umechelewa kwa sababu ulikosa wisdom, kwa sababu ulikosa maarifa sahihi ya ufanye nini ili uweze kufikia malengo yako. Sasa leo nataka nikufundishe kwa habari ya nguvu ya hekima au the power of wisdom. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 41 mstari wa 38 mpaka 41. Twende kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 41, Mwanzo 41 mstari wa 38, Biblia inasema hivi. Farao Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka kuwa juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Mstari wa 43, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenati Panea, akamoza Asenati binti Potifera, kuhani wa Oni, kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Sasa nguvu ya kwanza ya hekima, hekima inao uwezo wa kukutanulia mipaka yako. Wisdom has power to exalt your territories. Wisdom has power to increase your territories. Hekima inayo nguvu ya kukutanulia mipaka yako. Sasa hekima ambayo mtumishi wa Mungu Yusufu alikuwa nayo iliyomsaidia kuweza kutafsiri ile ndoto ya mfalme, na mwisho wa siku ikapata kibali mbele ya mfalme. Baada ya kuwa ameisha itafsiri ile ndoto, ndio sasa unakuta kwenye ule mstari wa 38, Mwanzo 41 mstari wa 38, Biblia inasema Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Yusufu ambaye alikuwa ni mtumwa, Yusufu ambaye alikuwa ni mfungwa katika ile gereza, anaingia katika pointi ya appreciation na kukubalika kwa Farao kwa sababu ya hekima yake ambayo Mungu aliweka ndani yake ya kumsaidia kutafsiri ndoto. Biblia inasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote. Boldi hili neno, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Hatarabaseketeba. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Yusufu anapewa kutawala nchi yote ya Misri kwa sababu ya hekima. Yusufu anapewa access katika ufalme kwa sababu ya hekima. Yusufu anapewa utajiri. Yusufu anapewa mke ambaye ni binti wa mfalme awe mkewe kwa sababu ya hekima. Nataka nikwambie tu ukweli. Kipindi hicho mtu ambaye anatakiwa kumuoa binti wa mfalme ni mtu ambaye yuko kwenye renki za juu katika serikali. Sio kila mtu tu ana uwezo wa kumuoa binti wa mfalme. Yaani wewe huwezi kuwa we kijana tu wa ovyo ovyo, hauwezi kuwa mama mkwe au baba mkwe, hauwezi kuwa mkwe wa mfalme kirahisi kiasi hicho. Lakini the Bible says Joseph ambaye alikuwa ni mtumwa, Mungu alimpa access ya hekima, na kupitia hekima Yusufu anawekwa kuwa kiongozi mkuu punde tu baada ya mfalme, baada ya Farao. Lakini pia Yusufu anapewa gari la kutembelea, lakini pia Yusufu anapewa binti wa mfalme awe mkewe. Arabakatabakayetepakasiketema. Mipaka ya Yusufu inatanuliwa kwa sababu ya wisdom, kwa sababu ya hekima, kwa sababu ya uwezo wa kuenenda na mambo kulingana na nyakati ambazo Mungu ameziamua. Nataka nikwambie mpendwa, hekima ina nguvu. Knowledge of God, wisdom of God will take you to next levels, will expand your territories. Itatanua mipaka yako.
Ukiwa na hekima ya kimungu ndani yako, itakufanya mipaka yako itanuke. Ukishakuwa na hekima ya Mungu ndani yako, mipaka yako itatanuka utake usitake. Unapokuwa na hekima ya Mungu ndani yako, neno la Mungu linapojaa ndani yako, mipaka yako lazima itatanuka, utake au usitake. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka kuwa juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Arabakatabaseketema. Mtoto ambaye alikuwa ni mtumwa, mtoto ambaye aliuzwa kama mtumwa, mtoto ambaye alikuwa amepotezwa na ndugu zake, mtoto ambaye alikuwa ni mfungwa, sasa anageuka kuwa mtawala. Mtoto ambaye alikuwa ni mfungwa, sasa anageuka na kuwa mtawala. Hata paka seketeba. Aliyekuwa amevaa mavazi ya hovyo hovyo anavalishwa mavazi ya kifalme. Aliyekuwa hana mamlaka, ambaye uhuru wake ulinyang'anywa, sasa anapewa pete ya mamlaka, anapewa muhuri wa mamlaka. Aliyekuwa yuko ndani tu amefungiwa ndani, sasa anafanywa azunguke nchi nzima ya Misri aweze kuitawala. Mipaka ya Yusufu imetanuka sasa. Mipaka ya Yusufu imetanuliwa kwa sababu ya hekima ambayo Mungu aliiweka ndani ya Yusufu. Naona siku ya leo Mungu anakupa hekima itakayobadilisha maisha yako. Naona siku ya leo Mungu anakupa hekima itakayotanua mipaka yako. Naona siku ya leo Mungu anakupatia hekima itakayokukatisha pamoja na wakuu. Naona siku ya leo Mungu anakupatia hekima itakayobadilisha maisha yako. Naona siku ya leo Mungu anakupatia hekima itakayokutoa gerezani. Naona siku ya leo Mungu anakupatia hekima itakayokupandisha viwango vingine. Naona siku ya leo Mungu anakupa hekima itakayokupeleka viwango vingine. Hekima ya Mungu inatanua mipaka yako. Hekima ya Mungu inakupatia umiliki wa vitu vya thamani kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mfano wa pili, mfano wa Sulemani. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, hatarabakosekereboka yataraba ribodoseke payandaraba seketema, mipaka yako inatanuka katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wa 23, rapakate, naona mipaka yako inatanuka sasa kwa jina la Yesu. Mipaka yako inatanuka, your territories are being increased. Rebodapa sekete bayata ribodokopoka sikete mayanda, katika jina la Yesu mipaka yako inatanuka, mipaka yako inatanuka. Rapakateke yetepa riketebokasike, naona mipaka yako inatanuka kwa hekima ambayo Mungu anaiachilia ndani yako katika jina la Yesu. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10 na mstari wa 23. Biblia inasema, basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. Basi mfalme Sulemani akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. Ulimwengu wote ukamtafuta Sulemani uso wake, ili waisikie hekima yake Mungu aliyoitia moyoni. Wakafanya nini? Wakaleta kila mtu zawadi yake, vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi na silaha na manukato na farasi na nyumbu, hesabu yake ya mwaka kwa mwaka. Sulemani akakusanya magari na wapanda farasi, naye alikuwa na magari 1,400 na wapandao farasi 12,000 aliowaweka katika miji ya magari na pamoja na mfalme huko Yerusalemu. Katapakaseketebayata. Sijajua kama kuna mtu ananielewa hapa. Anasema basi Sulemani akawapita wafalme wote wa dunia kwa mali na kwa hekima. Kwa mali na kwa hekima. Kilichoanza ni hekima. Nataka nikwambie, kilichoanza kabla ya mali zote za Sulemani ni ufahamu, ni knowledge.
Of the word of God, namna ya kuenenda kwa wakati. Hekima itakufanya ufanye maamuzi ambayo ni ya wakati sahihi. Maamuzi ya wakati sahihi yanapoamriwa huwa yanaleta matokeo sahihi, huwa yanaleta majibu sahihi, huwa yanasababisha majibu sahihi. Maamuzi ambayo yanafanyika kwa hekima ya kimungu huwa yanakuwa ya wakati sahihi, na ndio maana huwa yanaleta majawabu sahihi. Yanapoleta majawabu sahihi, watu watakuja kutoka mashariki, watakuja kutoka magharibi, watakuja kutoka kaskazini, watakuja kutoka kusini, wataleta zawadi kuja kuisikiliza hekima yako. Ribo katapaka sakatabayata ribodosketema, katika jina la Yesu. Mungu akupe hekima sasa. Mungu akupe hekima. Rabakatabakaseketeba riketebakaseke. Naona Mungu anakupa hekima kama ya Sulemani itakayosababisha upate zawadi kutoka pande zote za dunia. Mungu anakupatia zawadi kama ya Sulemani itakayokusaidia kutoka na kuingia, itakayokusaidia kuweza kuwashinda adui zako, itakayokusaidia kuweza kutanua mipaka yako ya kiutawala, itakayokusaidia kuweza kuingia mahali pa level ya juu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Lakini katika kitabu tulichosoma mara ya kwanza, kile kitabu cha Mwanzo 36 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inaeleza kwa habari ya wisdom ambayo Esau anakuwa nayo ya kuamua kuondoka na mali zake na mifugo yake, ajitenge na ndugu zake, kwa sababu mali zimeshakuwa nyingi, mifugo wamekuwa wengi, hawezi kukaa kwenye eneo moja, apambane eneo hilo hilo na Yakobo. Esau akapata wisdom ya kuweza kuondoka eneo lile aende eneo jingine. Guess what? Baada ya kuondoka, tafsiri yake ni nini? Mipaka yake ya utawala ikatanuliwa. Wakati wakiwa katika nchi moja ya Kanaani walikuwa wanabanana, lakini wisdom ya Mungu ilipoanguka ndani yake, akaondoka na mifugo yake, ndipo mipaka yake ikatanuliwa. Mungu akupe hekima ya kutanua mipaka yako. Mungu akupe hekima itakayotanua mipaka ya huduma yako. Mungu akupe hekima itakayotanua umiliki wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Leo nimekufundisha tu nguvu ya hekima inayoweza kutanua mipaka yako. Hili somo ni refu sana, usikose sehemu ya pili ya somo hili na sehemu ya tatu na ya nne. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo tutajifunza, lakini leo nataka nikuache na ujumbe huu ya kwamba hekima ya Mungu inapoingia ndani yako ni lazima mipaka yako itatanuliwa. Hekima ya Mungu ikiingia ndani yako lazima mipaka yako itatanuka katika jina la Yesu. Hekima ya Mungu inapoingia ndani yako ni lazima mipaka ya utawala wako itatanuka, ni lazima mipaka ya umiliki wako itatanuka, ni lazima mipaka ya kumpenda Mungu itatanuka, ni lazima mipaka ya kumiliki mali itatanuka, ni lazima mipaka ya ubora wa maisha yako itatanuka katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Katabakaseke. Kama wewe hujaokoka, ungetamani kumpa Yesu maisha yako siku ya leo, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninakukubali wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimesikia habari zako na neno lako, na nakubali kuokoka leo na kukuamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu, amen. Namuombea msikilizaji wangu ambaye ananisikiliza muda huu, aliyemkubali Yesu sasa. E Mungu, mfanye kuwa mtoto wako, umsimamishe katika njia sahihi ya wokovu, mpatie kanisa zuri wanalomwabudu Mungu katika roho na kweli, katika jina la Yesu, amen. Amen. Siku yako imebarikiwa. Mungu akupe hekima itakayotanua mipaka yako, itakayotanua mipaka ya uchumi wako, itakayotanua mipaka ya biashara yako, itakayotanua mipaka ya umiliki wako, itakayotanua mipaka na magnitude za mahali unapoweza kupa access katika jina la Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa. Amen.